Dozen Selection.
Ni unajua ukicelebrate maisha yako ya mziki means a lot kwako. Ina maana kwamba kuna vitu umepata, kuna vitu umepoteza, lakini kikubwa ni kwamba bado unaendelea kutoa mziki kwa jamii yako husika. Ni heshima pia. Kuna watu wanaingia kwenye mziki wanatumia mwaka, mwaka na nusu amumuoni. Lakini unajua ukiwa wa pili, watatu, watano, mitano tu wenyewe unatakiwa ucelebrate kwa sababu ni mingi.
Yeah.
So mimi kwangu naona ni kitu kizuri, na mimi nilisema nikitimiza miaka 15 ya mziki nitafanya kitu. Yeah.
Watoto wa kiume, I mean wasanii wa kiume wana uwezo kusherehekea miaka mingi kwenye game tofauti na wa kike.
Ndio.
Unafikiri ni kwa nini?
Wakike tuna mambo mengi. Nasemaga hili kila siku, watoto wa kike tuna mambo mengi sana. Na pia nawapendaga kuambia watu kwamba watu wengi sisi wanaingia kwenye mziki sababu ya fame. Tuna ubaya huo watoto wengi wa kike. Tunaingia sana kwenye mziki kwa sababu ya umaarufu zaidi na sio kutengeneza maisha. Kwa hiyo hata wewe wakati unaingia kufanya mziki lazima mindset yako useme naingia kubadilisha maisha yangu na sio kuja kutafuta wanaume wenye hela, sio kununua magari, unaelewa. Hivyo ni vitu ambavyo utavifanya wewe mwenyewe ukishafanikiwa kwenye mziki.
Okay.
So nafikiri wakiwa serious zaidi, hata soko lenyewe unajua bado mpaka leo tukihesabu top 10 tunahesabu wanamuziki wale wale tu. Yaani utakuta ni wanamuziki wale wale tu top 10, umeelewa? Mpaka leo tunamhesabia Jide, unaelewa, kwenye top 10.
Yeah.
Na ni mkubwa na ni miaka 20, unanielewa? Ina maana kwamba kuna gap hapa. Yaani lazima ifanywe kazi. Kwa hiyo ambao wanatuona na wanapenda tunachokifanya waingie kwa namna hiyo. Na discipline ndio kila kitu. Ukiwa na nidhamu ya kazi, ukiwa na nidhamu ya watu, kuishi na watu namna hii, umeelewa, ukiheshimu mwandishi, heshimu mtangazaji, utaflow vizuri tu na maisha yako ya sanaa.
Kwa sababu Mwasiti hatukuoni sana. Leo tupe top 10 yako at least, tuanze 1 hata 10 kidogo tu.
Top 10 yangu ya
Ya wasanii bora kwako wewe.
wako wengi. Jide, kuna Diamond, kuna Konde Boy, kuna Alikiba, Nandy, she's very good. Maua, she's good. Aslay, Ben Pol yuko pale. Sijui nimemsahau nani, maskini ya Mungu. Wako wengi.
Hapo hapo kwenye top 10 yako fine.
Zuchu, she's very good, yeah.
Kwenye top 10 yako umezingatia kitu gani mpaka umeweza kuarrange kutoka namba 1 mpaka namba 8 hapo?
Mziki, yani mziki mzuri, mziki unaoishi, umeelewa? Mziki ambao hata mtu yoyote anasikiliza, umri yoyote anasikiliza na anaenjoy. Discipline, umeelewa? Hao watu ninakutajia wana discipline ya kazi yao. Yeah, kwa hiyo mimi nafikiri hivyo ndio vitu vingi ambavyo mimi napenda kuviangalia katika maisha yangu ya muziki.